Katika ibada ya leo katika kanisa letu la Full Gospel Churches of Kenya Ongata Rongai Kware. Tumewakaribisha popote mlipo na ili muweze kuandamana pamoja nasi. Tunaamini ya kwamba Bwana ameandaa meza ni kwa sababu yetu siku ya leo. Na tunapoanza ibada, ningemkaribisha Deacon Muriuki na ili aweze kutufungulia kwa maombi. Toka hapo tutawakaribisha Praise and Worship watuongoze katika kuabudu, pia sifa, na tutabarikiwa. Karibuni sana katika ibada.
Praise the Lord. Wacha tuite uwepo wa Bwana uanze nasi, jipeleke mbele za Bwana, useme kitu mbele za Bwana wakati ibada ya siku leo inapoanza. Biblia inasema ya kwamba mahali wawili ama watatu watakapokutana kwa sababu ya neno lake, atakuwa pamoja nao, na sisi ni zaidi ya hao, na mahali mko ni sisi ni zaidi ya wawili na watatu. Kwa hiyo tunaita uwepo wa Bwana ushuke, uanze nasi, uendelee nasi katika hii ibada katika jina la Yesu. Wacha Mungu atunenee kila mmoja wetu kulingana na mahitaji yake. Wacha Mungu akutane na nasi at our level of need in the name of Jesus. We thank you, Jesus. We bless you, Father. Father, we invite your presence to go with us in the name of the Lord. We trust in you, Jehovah Lord, that the far you kept us, O Lord, since Corona began, O God. It is by your hand, O Father. We are full of thanksgiving. We are full of praise. Honor and glory unto your name in the name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord, and thank you, Holy Spirit. We invite your presence. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Bwana, ni muujiza, umetuweka tukiwa hai, umetuweka tukiwa na afya na tukiwa na wokovu. Bwana, tunakushukuru hata katikati ya huu ugonjwa umetuweka katika hali njema Bwana. Tunapokuja kuanza ibada ya siku ya leo, tunaitisha uwepo wako Bwana, uteremke uwe nasi Bwana. Tunaombea jambo lolote litakalofanyika katika ibada ya leo, wimbo wote utakaoongozwa, neno lolote litakalosomwa, ibada yote itakayotolewa, matoleo yote Bwana, neno lako hata litakapokuja, Mungu wa neema, lipate kibali kutoka kwako katika jina la Yesu. Tunapoanza tunajiweka mikononi mwako. Anza nasi, endelea nasi na umalizie nasi. Tunakushukuru na kukuinua. Asante Yesu, asante Bwana. Kuwa nasi. Kiongozi wa ibada ni mikononi mwako Mungu, umlinde, uwe naye Bwana, umpe upako wako. Anayetuletea neno siku ya leo, tunamwombea mafuta yako Bwana, apate neno ambalo litokalo kwako. Atakapotuletea Mungu, utakuwa ni wewe uliyenena na roho zetu. Tunakushukuru na kukuinua katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Thank you, thank you. Thank you, Jesus. Na tukiwa katika ibada yetu, ningetaka tuende katika neno ambalo litatuongoza katika ibada ya leo, na ninapofanya hivyo, waimbaji wanapaswa kuwa katika jukwaa na ili tuweze kuendelea. Katika kitabu cha Yohana 4, Yohana 4 na hapo 23, neno linasema ya kwamba yet a time is coming and has now come when the true worshippers will worship the Father in the spirit and in truth, for they are the kind of worshippers the Father seeks. God is in spirit, and his worshippers must worship him in spirit and in truth. Tunapotazama mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu kote, ni dhahiri tosha ya kwamba neno hili ni kana kwamba limetimia, kwa sababu wakati mwanamke huyu alipokuwa akisemezana pamoja na Yesu, alimwambia ya kwamba mababu zetu walikuwa wanaabudu milimani, nasi tunaambiwa twende Yerusalemu. Je, tunapaswa kwenda kuabudu mahali gani? Naye Yesu akasema ya kwamba siku zinaja na siku zimefikia wakati ambapo waabudu wa kweli watamwabudu Mungu kwa kweli na kwa Roho Mtakatifu. Na ndiposa kama kanisa, jambo hili limetufanya sote, wakati mwingine tunafanya ibada katika manyumba yetu, wakati mwingine inakubidi uende uwanjani, unaenda unajificha peke yako na ili uweze kumwabudu Bwana. Hapa ndipo waabudu wa kweli watadhihirika wazi, na ninaamini ya kwamba popote ulipo, hata ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, wewe ni mmoja ambao ni wale Mungu
God all by yourself. There is no argument about God. You are God all by yourself. You was, you was, you will be. You reign in our hearts, you reign in our souls, you reign in our nation, you reign in this world, God. Have your way unto our lives, have your way unto our congregation, have your way on our ministry, Jehovah. Your glory goes working upon us. Oh, hallelujah. Thank you, God. We thank you, God. We thank you, Lord. Bwana, zipokee sifa zetu. Hatuna mwingine isipokuwa wewe Bwana. Asante kwa asubuhi njema, asante kwa siku ya leo, asante kwa kuwa Bwana tumepata nafasi ya kukuabudu mfalme wa amani. Bwana, wewe wastahili sifa zote, wastahili siku zote, wastahili miaka nenda miaka rudi Jehova, wastahili wakati wowote Bwana, wastahili asubuhi, wastahili mchana, wastahili jioni, manake wewe unabakia kuwa Mungu. Twakupa heshima zako kama Mungu, twaliinua jina lako Bwana, tukikutukuza tukisema wewe ni Mungu juu ya maisha yetu Bwana. Umeyashinda yote Bwana, hatuna haja tena kuogopa. Ulishinda hata kifo, mfalme wa amani, umeshinda magonjwa, umeshinda kila kitu Bwana. Asante kwa kuwa ni Bwana. Asante Bwana kwa hata mikakati ambayo iko ya kufungua kanisa katika nchi yetu Bwana. Pokea sifa zako Bwana, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Tunashukuru Mungu kwa kweli. Tunashukuru Mungu kwa kweli asubuhi ya leo ya kwamba ametupatia nafasi katika mwezi huu mpya tuweze kupatikana katika nyumba yake. Bwana asifiwe. Na tunajua hata dalili zinavyoonekana ni kwamba kwa nafasi hizi zitaendelea kupatikana na tutaweza kurudi na kuendelea katika ushirika. Bwana asifiwe. Na Mungu azidi kutupatia neema. Tunaenda kuimba kumpatia sifa asubuhi ya leo tukisema ya kwamba Yesu mwana wa Mungu anaweza. Na nilikuwa nakumbuka ya kwamba hata wakati ule Yesu alikuwa mahali hapa duniani, alinyosha mkono wake, alinena neno lake na wengi walipokea uponyaji. Bwana asifiwe. Na hata wakati huu wa corona, anajua si corona peke yake, bado kuna magonjwa mengi ambayo tunakumbana nayo. Tunazidi kumwaminia Bwana ya kwamba atazidi kutuponya na kutupatia afya kwa sababu anaweza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumpigie makofi, shangwe na vigelegele asubuhi ya leo in the name of Jesus. Amen. Amen. Haya, makofi. Makofi kwa Yesu. Hallelujah. Hey, anaweza. Hallelujah. Yeah. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza.
Sadaka na zaka. Kutoka hapo tutaingia katika neno katika jina la Yesu Kristo. Nitamkaribisha ndugu yetu Deacon Gathonu, ndiye atamwombea mnenaji akimkaribisha katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati wa wimbo wa wiki tunapotoa sadaka zetu. Karibuni.
Haleluya. Tutaenda kuimba wimbo unasema Bwana Mungu nashangaa kabisa. Haleluya. Bwana Mungu nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota ngurumo, vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Baba yangu ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo
Kweli kweli kwamba yeye ndiye Jehova. Oh Yesu, nakuabudu ya kwamba Mungu wetu ni Namkaribisha Deacon Gathonu atuombe akimkaribisha mnenaji. Anamkaribisha kwa niaba ya Bishop Joseph Munga ambaye hayuko pamoja nasi asubuhi ya leo, na tutabarikiwa. Karibu.
Haleluya church. Na salimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Ni wakati mwema ambao ni wa kusikiza neno la Bwana, na atakaye tuletea neno siku hiyo ya leo, askofu hako pamoja nasi, lakini tuko na Deacon Elijah Gitonga ndio atakaye nena neno la leo. Tupate funga macho na tuombe.
Mungu wetu mtakatifu wa watakatifu, wewe ni Mungu na hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe Bwana. Asante kwa sababu ya kutupenda na upendo usio na kikomo. Uhimidiwe na upewa sifa Mungu wetu, kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetukirimia tukaweza kusikiza kutoka kwako Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, wakati huu twapenda kumleta mtumishi wako Elijah Gitonga ni kwa sababu ya neno lako. Baba, twamuombea kibali cha mbingu katika jina la Yesu Kristo. Atakaponena neno lako Bwana, Roho Mtakatifu akatue juu yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, tuomba ni kwa sababu wasikizaji wetu wakiwa nyumbani na wakiwa hapa, Mungu wa Israeli, Mungu wetu na Baba wetu, neno hili litakato toka kwa mtumishi wako Bwana ikawe msaada kwao katika jina la Yesu Kristo, ikawasaidia wakati huu kuna janga hili ambalo linaendelea ulimwenguni kote katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na tunaamini Mungu wetu ya kwamba umesikia na utatenda, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuomba tukiamini. Amen. Pigeni makofi kwa sababu ya mtumishi.
Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuweze kuketi tulio hapa na walio nyumbani katika jina la Yesu Kristo. Ningependa kushukuru kwa sababu ya nafasi hii. Jina ni Gitonga Elijah, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii tuweze kushiriki pamoja. Wewe mahali ulipo, tunashukuru Mungu kwa sababu yako. Na katika Biblia yako ningependa uweze kufungua nami katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1:26, na kisha unaweza nakili chapter 2 ya Mwanzo aya yake ya 8 na Isaia 9 mstari wa 6. Ningependa kuweza kunena juu ya the nature of God na njia ambazo Mungu hutumia, ambazo kwa mtazamo wa Mungu na mtazamo wa wanadamu unaweza kuwa na utofauti, lakini yote Mungu anakuwa na kusudio njema juu ya maisha ya mwanadamu. Praise the name of the Lord. Ninaposoma katika hiyo kitabu cha Mwanzo ambao sisi sote tunafahamu, wewe ambao pia labda hujaipitia kwa muda, inaweza kuwa ulisoma kwa muda mrefu, labda uliipata ukiwa kwa CRE shuleni, lakini siku ya leo Bwana ametunukia neema tupate kushiriki siku ya leo katika kitabu hicho cha Mwanzo 1:26. Biblia inasema hivi: Then God said, let us make man in our image, in our likeness, and let them rule over the fish of the sea and the birds of the air, over the livestock, over all the earth and all the creatures that move along the ground. 27 inasema, so God created man in his own image, in the image of God he created him, male and female he created them. Turuke pale haya pili mstari wake wa 8 inasema hivi: Now the Lord God had planted a garden in the east, in the Eden, and there he put the man he had formed. Praise the name of the Lord. Wakati tunapotazama vile Mungu hufanya kazi, huwa Mungu lazima apitie kwa mwanadamu ndiposa atimize makusudio yake. Praise the name of the Lord. Na ikawa ya kwamba Mungu ana utawala wa mbingu na nchi, kisha akaumba mwanadamu na akampatia the dominion ya kutawala nchi na vitu vyote ambazo aliweza kuumba. Na ili aweze kutimiza jambo katika maisha yetu, lazima tuwe na utayari wa Mungu kupitia kwetu, ndiposa atimilize jambo katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Na ndiposa Mungu alipoumba mwanadamu kwa mfano wake, kisha akamweka katika nchi kwa utawala na akampa mamlaka na uwezo. Ndiposa wakati ambapo ulifika wa kuweza kumwokoa mwanadamu, Ilibidi mbingu tena ikae chini iweze kuwa na mtazamo wa kuweza kufikia mtu kwa njia ambayo Mungu amekusudia. Na maana Mungu wetu ni Mungu ambaye anaponena neno huweza kulifuatilia na kulitimiza, hawezi kubadili yale ambaye ameamua. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo alipopatia mwanadamu uwezo na nguvu na utawala wa vitu ambazo ziko chini yake, Mungu angetoka juu mbinguni akuje aanze kuvuruga yale ambayo ameweza kupanga akiwa juu mbinguni. Katika kitabu cha Isaia 9:6 Biblia inazungumzia ya kwamba and unto us a child is born. Praise the name of the Lord. Ningeweza kuisoma kwa haraka Isaia 9:6 ndio tuweze kuendanisha pamoja. Isaia mstari wa 6 haya yake ya 9. Biblia inasema hivi, for unto us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulder, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Praise the name of the Lord. Njia za mwanadamu kwa mtazamo ziliona kuzaliwa kwa mtoto katikati ya maisha ya Yusufu na Maria. Wao waliona ni mtoto tu amezaliwa. Kwa hivyo kwa njia za mwanadamu ziliona mtoto ambaye amezaliwa, lakini juu mbinguni Mungu aliachilia mwana ambaye alikuwa amempatia utawala wa the dominion that he had given man, ili iweze kuleta amani katika maisha ya mwanadamu. Praise the name of the Lord. Maana neno lake lilikuwa ya kwamba haumbe mtu kulingana na mfano wake, kisha ampatie utawala wa vitu ambazo ameumba. Na ili aweze kutimiza hilo neno, ndiposa mtoto akazaliwa kwa Yusufu na Maria, ambao wanadamu wakitazama waliona kijana ambaye amezaliwa akiwa mtoto, mtoto ambaye amezaliwa katika maisha ya watu ambao walikuwa chini sana, maisha ambayo maisha yao ilikuwa ni kufanya useremala ndiposa waweze kuishi. Wakatazama mtazamo wa kijiji ambacho Yusufu na Maria walikuwa wametoka, wakaona ni kijiji ambacho kilikuwa duni sana. Hiyo ilikuwa ni mtazamo wa mwanadamu, lakini mbingu ilikuwa inafuatilia neno lake ili dominion ya mwanadamu iweze kutimilika. A son was given. Praise the name of the Lord. And when the son was given, he came with the power ambayo there was governance upon him. Na ile utawala ambao uliachiliwa ulikuja ukiwa na mambo ambayo yalikuwa yameambatana. Kitu cha kwanza, he was to be a wonderful counselor. Praise the name of the Lord. Hata wakati huu ambao ni wa COVID, ambao watu wengi wamefinyilika katika maisha, wengi wetu wakiwa manyumbani, wakati ambapo hatuna ushirika wa kukutana pamoja, tuwekane nguvu pamoja, tuweze kuhimizana pamoja. There is a wonderful counselor ambaye is ruling over our dominion, akiwa amezaliwa kwetu na akiwa na mamlaka na uwezo. He is our counselor. Let us make him our friend even when we are at home. Praise the name of the Lord. Na wakati tutakapoona ya kwamba sio mtoto tu amezaliwa kwa Yusufu, sio mtoto tu amezaliwa kwa Maria, sio mtoto ambaye amezaliwa kwa kijiji cha Nazareti, tuone a son was come with governorship ambaye iko na counseling in our lives, our lives will be at peace. Praise the name of the Lord. Jambo la pili, wakati alipokuchukua the dominion ya kutawala katika maisha ya mwanadamu, maana Mungu lazima angepitia kwa mtu ndiye aweze kuleta the counseling ambayo alikuwa anahitaji. He came with another thing. He became a mighty God. Praise the name of the Lord. Ndiposa tuone Mungu ambaye ako na nguvu katika maisha yetu. Mtazamo wetu lazima utazame katika image ya Mungu. Praise the name of the Lord. Watu walikuwa wanatazama in their own image.
But if we look at the image of God, which one we have been created, we will see the mightiness of God in our lives, even in our challenges in this time. Na katika nchi yetu tunapotazama mtazamo wa Mungu in a mighty way, tuone kuna mwana ameachiliwa akiwa na nguvu katika maisha yetu. Then when we allow the mightiness of God to do in our life, situations will change. Praise the name of the Lord. Second, the third thing, he became a father. Praise the name of the Lord. Ili tuweze kuwa na responsible mtu ambaye anachukua ushukani wa kuwa baba ambaye anatuongoza, baba ambaye anatupigania, baba ambaye anaweza simama nasi wakati wa kufinyilika. He established a father in our lives who is everlasting. Praise the name of the Lord. He is kingship ambaye there was ruling over dominion. Praise the name of the Lord. After understanding, he made a man in his own image. When he gave him the power to rule, he knew now it is the time to establish an everlasting prince ambaye itaweza kutawala katika maisha ya mwanadamu bila kuwa na shida. Praise the name of the Lord. Akakuja akiwa a prince of peace. Praise the name of the Lord. Wakati huu dunia yote, ulimwengu mzima, nchi yetu ya Kenya inatazamia kutafuta amani itapatikana namna gani kwa sababu ya mashida ambazo tunapitia. Wengi wetu tunalala njaa, wengi wetu wako na mashida mbalimbali, lakini there is one thing, God is looking for a person ambaye ataweza kutambua kunaye ameachiliwa katika utawala wetu ambaye is a prince of peace, alete marekebisho katika maisha yetu. So God understood his word. Na alipokaa chini akasema, tuumbe mtu kulingana na mfano wetu, kisha tumpatie utawala katika vitu ambazo tumempa. Praise the name of the Lord. God is looking for someone ambaye ako tayari hata kupiga magoti na aseme ya kwamba Mungu, niko hapa, unitumie kubadilisha hali ambayo tunayopitia. Praise the name of the Lord. Na ndiposa tunapenda tuweze kuamini pamoja, hata wakati ambapo tunamtazama wa watu wengi kukaa chini kutafuta suluhisho kwa ajili ya nchi yetu, kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea, kwa sababu ya mashule zetu, kwa sababu ya makanisa, kwa sababu ya mashirika ya watu, tuweze kuwaombea sana Mungu akapata kushuka katikati wao, ili suluhisho ambayo inatakikana, the peace that we are looking for shall be found in his mightiness. Praise the name of the Lord. So God established a place. Praise the name of the Lord. Baada ya kuweza kunena neno la kuweza ya kwamba wameumba mtu na wamempatia mamlaka, walimchukua wakamweka sehemu ambaye alikuwa tawale, na ndio hii hapa verse 8 ya chapter 2 inazungumzia ya kwamba they kept them in the Garden of Eden. Praise the name of the Lord. Mahali ambapo walikuwa na chote ambacho walikuwa wanahitaji. And when that failed, God did not stop there. He also established a way of reaching the man through kuzaliwa kwa Yesu. Praise the name of the Lord. Na ili sasa aweze kushuka, lazima angepitia kwa Maria ili Yesu aweze kuzaliwa na aweze kuwa mwana ambaye ataweza kukua kama mwanadamu, ili aweze kuingia kuleta ile uwezo ambao ni wa kubadilisha mambo. Praise the name of the Lord. Our situations can change if only we trust Jesus and we allow him to be the son that is given unto us. Maisha yetu wapendwa, wengi wetu wamepata Yesu kama mwana ambaye tu amezaliwa katikati ya kijiji. Wameona mtoto ambaye amezaliwa kwa Yusufu na Maria. Wanamtambua Yesu kama mtoto ambaye ni wa kijana wa seremala, lakini wamekosa kutambua ya kwamba kunaye amepeana ambaye ni mwana, kati yake kuna uwezo na kuna nguvu, waweze kumpokea like a son who is given unto us. Praise the name of the Lord. Ningependa uweze kutazama mtazamo wako wa imani siku ya leo. Je, unaponena juu ya Yesu ambaye alishuka kwako ili alete mabadiliko katika maisha yako, umempokea kama mtoto ambaye ni wa Yusufu ama umempokea kama mwana ambaye is a son given unto you? Praise the name of the Lord.
The governorship was not given to this child. It was given to the Son. Praise the name of the Lord. And for that governorship to change your situation, you need to know and to look it in the nature that God established. Praise the name of the Lord. The nature of God had a purpose of bringing difference in your lives. Na ndiposa neno linasema ya kwamba huruma za Mungu huwa mpya kila asubuhi. Praise the name of the Lord. Ili ziweze kubadili maisha yako, lazima utazame na mtazamo ambao Mungu anakutazama nayo. Praise the name of the Lord. Mungu anapotazama anaona kiumbe ambacho alikiumba kulingana na mfano wake na akakipatia uwezo wa kutawala. Praise the name of the Lord. Lakini wengi wetu katika utawala wetu tumechukulia maisha katika mwana ambaye ni mtoto amezaliwa kwetu, lakini tukakosa kutazama na mtazamo wa kuona Son who has the power, mighty and who is a piece of peace in our lives. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunapoendelea, hata tunapokuwa manyumbani, ningependa tuweze kujua ya kwamba iwapo tutaweza kunawiri katika maisha yetu, lazima tumuone Yesu ambaye ameachiliwa kwetu. Praise the name of the Lord. Na tuwe tayari kupiga magoti na kulilia Mungu ili abadilishe maisha yetu. Praise the name of the Lord. Yale ambayo tunapitia, God is looking for somebody ambaye ako tayari kusema niko tayari kuweza kuleta mabadiliko katika maisha ambayo ninaishi. Praise the name of the Lord. Let us stand on our feet as we trust God for our nation. Amen. Ningependa tuweze kufika hapo, na unapoendelea hata hii wiki ambayo tunangoja kuona mtazamo ambao utachukua kwa ajili ya kanisa, tupate kuamini pamoja kwa sababu ya nchi yetu. Wewe pia ulio pale nyumbani, ningependa tuweze kushiriki pamoja ili tuweze kuamini ya kwamba Mungu atatenda jambo kwa sababu ya nchi yetu. Inua mikono yako tuweze kuamini pamoja katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakushukuru, umetupa uwezo na nguvu na mamlaka kwa ajili ya nchi yetu. Umetupa the dominion to rule up to it, O God, na vyote ambavyo Mungu wetu vipo umetupa uwezo, na kupitia mwanao Yesu Kristo umetujalia neema ya kuweza Bwana kufanyika wanao, ili tuweze kuingiana katika mpangilio wako. Tuomba kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Nchi yetu ingali iko mikononi mwako, taifa letu lingali liko mikononi mwako, na ungali unatupenda na unatujali. Tungali tunaombea kanisa lako, maana ungali unatupenda Mungu wetu. Washirika wetu wote mahali walipo, Mungu wetu, twapenda kuwainua mikononi mwako, ukazidi kuwapigania hata hizi siku ziko mbele yetu. Kuna siku 30 ambazo zimetengwa, Mungu wetu, tunapenda kuamini zitaleta mabadiliko ambayo ni ya utukufu kwako. Tunakushukuru kwa sababu ya watoto wetu, hata wanapokuwa manyumbani, twazidi kuwaombea, tuomba neema yako ikawatosha, nguvu zako zikawa pamoja nao, ukawalinde Mungu wetu na ukawawezeshe kuweza kubakia imara ndani yako Mungu wetu. Tuombea wazazi wote, ukazidi kuwabariki, ukawapiganie katika jina la Yesu Kristo. Twapenda kuweka hizi siku ambazo zimetengwa kwa ajili ya watu kuwepo manyumbani mbele zako. Ulinzi wako ukazidi kuwa pamoja nao Bwana, ukazidi kuwatawala na kuwapigania. Neno lako likapate kuimarika maishani mwao hata wakati huu, lizidi kuwanawiri na kuwaongoza katika kila hatua ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. We thank you, King of Glory. Tukushukuru kwa sababu ya kanisa hili Bwana, ungali umetupigania na umetuongoza, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Tushangilie Bwana kwa makofi tunapozidi kuendelea kuamini ya kwamba we shall see ourselves in the way God is seeing us. And when we see ourselves in the nature of God, then our situations will change. The governance that God wants to rule upon us shall be established with a lot of peace, and we shall continue enjoying the joy of this salvation. May God bless you and do you great in the mighty name